Kila mmoja wetu ana kumbukumbu, lakini pia ana historia yake katika mahusiano aliyowahi kuyapitia. Na huenda wakati mwingine kila mtu ana ukurasa wake na hujawekwa tu wazi kwamba nani kapitia nini na lini na ilikuwaje. Karibu sana kupitia Ako TV, mimi naitwa The King Voice. Nikuombe uweze kusubscribe, ulike pamoja na kushare account yangu ili tuendelee kukuletea mafunzo mazuri ya mahusiano, lakini pia ndoa pamoja na mahusiano ya kimapenzi. Yako mambo mengi ambayo yanaweza yakawa changamoto kwa mwanaume ama kwa mwanamke, na jambo lolote likifanyika kupitiliza ama kuzidi kiwango ama kuzidi kiasi linaweza likaleta shida katika mahusiano. Sasa leo hii tuzungumzie suala la wivu ambao ni changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu. Wameshindwa kuzisimamia hisia zao kiasi kwamba sasa wanasababisha maafa ama wanasababisha athari kubwa katika jamii. Huenda umesikia mauaji mbalimbali yakitokea, mwanaume kamuua mwanamke, mwanaume kamfanya sijui kafanyaje, kamjeruhi mwenzake, na vitu kama hivyo, pamoja na ukatili mwingine. Sasa inawezekana ukazisikia kama historia kwa watu ama ukazisikia kama hadithi tu za kusimuliwa, lakini hata wewe linaweza likakukumba swala hili, kwa sababu wivu ukizidi, wivu ukipitiliza, wivu ukikuendesha katika maisha yako ni jambo ambalo linaweza likakuletea athari kubwa sana katika maisha yako hapa duniani. Hatunyimi watu kuwa na wivu na wapenzi wao, hapana, lakini unapaswa kuwa na kiasi, usije ukajikuta umeingia katika matatizo ambayo yatakufanya umalizie maisha yako ya hapa duniani, uishie katika mikono pengine ya jeshi la polisi ama uishie katika mikono ya sheria. Sasa nikushauri ufanye mambo yafuatayo ambayo yatakusaidia katika kuondosha wivu uliopitiliza katika maisha yako ya mahusiano. Jambo la kwanza, muombe sana Mwenyezi Mungu akupe mtu sahihi ambaye atakujali na atakuheshimu katika kila hatua ya maisha yako. Na hili ni kwa vijana ambao bado hawajawa katika ndoa, vijana ambao bado hawajawa katika maisha ya mahusiano. Kwa hiyo jaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi, akupatie mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye ataendana na wewe vile ambavyo utahitaji. Lakini kwa wale ambao tayari wamekwisha kuingia katika ndoa, jambo la uvumilivu. Hata kama unampenda kiasi gani mwenzako, jaribu kuwa na uvumilivu na kuwa na wivu wenye kiasi. Ukishakuwa na wivu wenye kiasi, unaweza ukakusaidia usije ukapata madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokana na swala la wivu. Tumesikia hivi karibuni tukio la kule Mwanza lililotokea siku za karibuni hapa, kwamba jamaa aliamua kumuangamiza mpenzi wake ama mke wake kwa risasi. Sasa na yeye baadaye akaamua kuchukua sheria mkononi na kujiondosha uhai wake. Sasa tusifike huko mpaka tuanze kuchukuliana sheria mkononi. Halipendezi, ni jambo ambalo halikubaliki pia hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo hilo tulizingatie, wivu uwe wa kiasi, wivu ambao hautaleta madhara makubwa katika maisha yako ya mahusiano. Lakini jambo lingine, uaminifu katika mahusiano. Wakati mwingine mahusiano yanaweza yakawa yana changamoto ya kutokuaminiana. Wewe mwanaume, wewe mwanamke, jaribu kumwamini mpenzi wako, jaribu kumwamini mke wako, jaribu kumwamini kwa kila jambo ambalo anakushirikisha. Huenda unaweza ukawa hujamwamini katika jambo fulani na hilo likakuletea shida na mpaka ukaamua kujichukulia sheria mkononi na kusababisha pengine ukatili ama hata kumwangamiza maisha yake, kitu ambacho sio cha kiungwana. Jambo la mwisho, jaribu kushirikisha mtu sahihi katika changamoto yoyote ile ambayo inaweza ikakukumba. Hili litakusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu katika baadhi ya vitu ambavyo navifahamu kwa watu ni kwamba baadhi yao wanakuwa na matatizo makubwa katika mahusiano, lakini nani anaweza akamshirikisha ili kumshauri yule huyo mtu akushauri wewe Ili uweze kupata utatuzi wa jambo ambalo linakutatiza. Wanaume wengi wana athari kubwa sana katika eneo hili. Hawana mtu sahihi kwa ajili ya kupeana ushauri na saha katika maisha. Kama hauna mtu ambaye unaweza ukamwamini ili akupe elimu katika eneo hili, basi hakikisha unamshirikisha ama unawashirikisha hata viongozi wa dini ambayo unawaamini. Hili litakusaidia na litakufanya uondokane na matatizo. Lakini kila wakati jaribu pia kutembelea kitengo cha akili ambacho kinapatikana katika baadhi ya hospitali ili kupata ushauri na saha. Huenda kama umeathirika kisaikolojia upate ushauri ambao utakusaidia na utafanya maamuzi ambayo ni sahihi katika maisha yako ya mahusiano. Lakini jambo lingine, hakikisha unamshirikisha mwenza wako katika kila jambo ambalo ni changamoto katika maisha yako. Wanaume wengi hawashirikishi wake zao katika eneo hili kwa sababu unakuta sawa mwenzako kakukosea, lakini hamuyaongei ili kuyajenga. Na unaposhindwa kuyajenga, manake ni kwamba hicho kitu kikaishi ndani yako, kitaishi na mwisho wa siku kitakuletea shida kwenye akili yako, na hatimaye utafanya maamuzi ambayo ni ya kutisha kidogo, maamuzi ambayo pengine yatakufanya umjeruhi mwenzako ama umwangamize hata maisha yake. Kwa hiyo tatizo linapotokea, jaribu kutafuta mbinu sahihi ya kuweza kulitatua hilo tatizo na sio kukaa nalo mwenyewe tu katika ufahamu wako wa ubongo ama ufahamu wako wa akili, alafu mwisho wa siku unakuja kushindwa, unakuja kukumbwa na ugonjwa wa sonona, ugonjwa ambao unaweza kukuhatarishia hata usalama wako wewe na mwenza wako. Nikuombe uweze kusubscribe kama umejifunza na umeelimika juu ya maisha ya mahusiano. Angalau katika eneo hili tumejadili swala dogo ama masuala machache ambayo yameweza kukusaidia katika maisha yako ya mahusiano. Nikuombe uweze kusubscribe, ulike pamoja na kushare ili niendelee kuweka video zingine. Fanya hivyo ili wakati mwingine tuweze kufundishana kwa kirefu zaidi. Asante, mimi naitwa The King Voice na hii ni Ako TV.